Nawasalimu tena katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nipungieni mkono mlio ndani, mlio nje. Naona mmekuja kwa wingi. Naitwa Thegu Mutahi. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, aliniokoa, amenidumisha katika wokovu. Najua kwamba maisha haya ni ya muda, twapaswa pia kujitayarisha kwa maisha yajayo, na kwa hivyo ndio kanisa lazima ifunze na ihubiri kuhusu utakatifu wa Mungu, na hilo ndilo tunalofanya kama kanisa la PCEA tukiwa na makanisa mengine yote. Tumekuwa na familia, na kwa hivyo tumewasilisha rambirambi zetu, maombi yetu kwao, na twazidi kuwahimiza kwamba Mungu awape nguvu kwa njia zake, sababu sisi tutasema na tutaondoka. Nyinyi ndio mtaachwa na uzito huo wa kuona kaburi ya mchungaji na watoto na mke kutomuona baba na kutomuona mume. Kwa hivyo tunataka tu kuasha katika wema wa Bwana wakati huu na wakati ujao. Bwana awashughulikie wazazi wa pande zote mbili, mke na watoto. We want to trust God for your future, for his care, for his provisions upon your life. Habari hii ilitushtusha sana tulipoipata siku ya Jumapili iliyopita asubuhi kutoka kwa Presbytery ya Nakuru East, na nataka kuwapongeza kwa sababu walipofahamishwa walitumia muda mwingi kufuatafuata na kutufahamisha, na tulipopata habari tukasema next of kin kwanza wafahamishwe kabla ya kufanya matangazo, sababu nayo dunia yetu imekuwa na bio sana. Jambo likijulikana hata kabla wanaohusika wajue, kuna watu wameweka picha, kuna watu wameweka matangazo. Sometimes it is heartless because we don't know whether the family is aware. Wakenya wote wamekuwa wanahabari. Ajali ikitokea mahali wanasimama hapo na simu wanapiga picha, na sio kupiga tu, wanaanza kuziweka kwa mitandao. Tafadhali, hata kama unataka kueneza habari, be a bit careful, be a bit mindful of people, because you can imagine someone you love who is dear to you, unaona kwa mtandao na hakuwa mgonjwa, ni ajali imetokea. So let's be more responsible in how we share information, particularly information that could be sensitive. Na ndio maana tukachukua muda kidogo, but the moment we knew the next of kin walijua, ndio tulianza kuingia katika kuongea mambo hayo. Kifo hiki kilitushtua sana because we have not witnessed such death in our church, in a church month, katika compound ya kanisa. Maybe it happened in the 50s. Kuna mchungaji alikuwa anaitwa Johana Wanjau wa Gakara, aliuawa hapa Mukurweini wakati wa emergency after preaching and condemning those who killed someone he buried. Those people came for him and killed him. That was in the 50s. Of course, we know that the late Reverend Goima was also killed by carjackers or whatever their motive was. Kuna watu waliingia kwa gari yake pale Githurai na a few kilometers they shot him dead. Lakini hii ya mchungaji hatujashuhudia. Watu wameingia katika nyumba ya mchungaji wakampata kwa sababu zisizoeleweka, wakamtesa kisha wakamuua. So this is very saddening for sure for us as a church, for us as people of God. Na kwa hivyo kama wanavyosema viongozi na sisi zote ni kwamba we would want to know who did it, who planned it. Because hata wale labda wameshikwa, hata kama they were at the scene, labda ni kazi walikuwa wamepewa na mtu fulani. Mara nyingi who had paid them, who had given them instructions to do that. That's our concern. And we have raised it in all ways possible. I have talked to the IG himself, ambaye pia ni mtu wa Mathira, karibu wa Munyoro. IG tumeongea na yeye na amenihakikishia kwamba they will do something, and we have seen the little that has been done. We'll ask for more And if there is need for mobilization of the church to follow it, you know we are never shy to do it. It's only tuko mtaratara. Tunaweza kosa kusema mambo makubwa, lakini kimutaratara itaiva. Tutafika hapo. I want to thank the area MP, Mheshimiwa Irene, because there have been a lot of conversation between myself, herself, and engaging the investigative agencies. She is very concerned. This was a minister serving in her area, a minister of her denomination. So I know that she is also very concerned, na tumekuwa tukiongea na tunafurahi kwamba kuna hatua ambayo imepigwa, ingawa bado tunauliza zaidi, and all that that you have mentioned that is valid should happen. We would want to know what actually happened. Na tunajua hii Kenya watu wanauawa na mambo inapotea. Kuna viongozi waliuawa hii Kenya walikuwa wanaitwa Gama Pinto. Hiyo ilisahaulika. Tom Mboya alishikwa mtu mmoja akasema, "Why don't you ask the one who sent me?" Aliyemsent hakufikiwa. JM Kariuki pia, Robert Ouko na wengine ni wengi. Kwa hivyo there is that tendency ya mtu kuuawa na kisha hiyo mambo kuonekana kama yameisha. So we would want to follow up this one. God being our helper, we want justice to be done in regard to our minister, our active minister. We have a shortage of ministers, so we cannot afford to lose the few we have. Hata kama mnaona ni wengi, kuna parokia zingine zetu ambazo hazina wachungaji, na tumejaribu kuongezea, lakini bado hatujafikia. Na kwa hivyo ni hasara kubwa sana kwa familia na kwetu kama kanisa to lose a minister while he was in his prime. He was in his second station after ordination. So there was a lot ahead of him and you could see the potential. Kama alikuwa hata amechaguliwa kuwa chairman wa youth, wa board ya youth national, anaonekana alikuwa na makubwa mbele yake. Kwa hivyo si jambo ambalo tunalichukulia vivi hivi, but you can be sure watu wa Tabuga, watu wa Nakuru East na entire church kwamba it is something we will follow. Tutafuatilia tukiungana na wale wote ambao tunaweza saidiana nao. Having said that, again, wanasiasa tunawashukuru kwa kuja hapa na mumeongea na tumesikia, lakini kama tulivyosema mtakuwa na nafasi zingine za kuongea. Ndio maana hatukutaka muongee mengi hapa, sababu hapa tumechanganyikana sana, and everyone is free to be here. Hata wale wasio na chama, this is their church. Wale ambao wanasema two term, this is their church. Wale wanasema one term, you are welcome here. Kwa hivyo ndio maana mnaona tukizuia, na mnajua Bwana Gachagua tulikosana na wewe the other election. Kwa sababu mimi nilikuwa nasema msilete siasa kanisani, ukaniambia mnayetuletea ni wa kanisa. Tulikosana na yeye sana, tulikosana kabisa. Mimi nikawaambia mimi sijali ni nani, lakini mambo ya siasa tusilete kwa kanisa, kwa sababu hawa wanasiasa they are very interesting specimen, very interesting specimen. Unaona wakishambuliana hapa, kesho wataungana pamoja, watasalimiana. Watch this space. Wewe utaachwa kwa mataa. Ndio maana mimi sitaki kuingilia siasa zao sana, sababu leo wanakemeana, wanarushiana maneno, siku ingine sijui wanakutanaga wapi, wanaambiana kumbe wewe hata si mbaya vile nilikuwa nasema, kumbe wewe ni rafiki, wewe ni mmoja wetu. That's why mimi sitakagi kuingiliaga mambo yao kuwa mrengo huu au mrengo huu mwingine. But they are my friends. All of them, they are my friends. But I avoid particularly politicizing the church because anything can happen. Chochote chaweza tokea katika Kenya hii. Na mmeona nyinyi ni mashuhuda. Mmeona waliorubana sana wakaitana wachawi, mtu wa kitendawili, wakarudiana. Tukashindwa uchawi ulienda wapi? So I am very careful. I want to relate to you as my friends and brothers, but in your politics, because I'm not a politician, I don't want to get into it so much.
And as a church we agreed that we do not want. Of course, hatutaki church space iingiliwe kwa njia yoyote ya kisiasa. Hatutaki goons waingie kwa kanisa to harass anybody, kwa sababu tunajua this is a space for everybody. Mtu ambaye anataka kulishwa kiroho apate mahali pake hapa na alishwe kikamilifu. Na sababu muda umeendelea sana, tumesomewa masomo mawili kutoka kitabu cha Kutoka, Exodus 3:1 through 10, and then the Revelation